Video hii na karibu katika chaneli yangu, sehemu ambayo utapata kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na nywele za asili. Natumai utatazama video zingine, utalike, utacomment, utashare na rafiki zako na hatimaye utasubscribe katika chaneli yangu. For my returning subscribers, thank you for your loyalty. Nywele za Kiafrika zenye dawa na zisizo na dawa zina tabia ya kukatika hasa wakati wa kufumua. Tazama video hii mpaka mwisho uweze kujifunza namna ya kuzuia nywele zako kukatika wakati wa kufumua. Mahitaji unayotakiwa kuwa nayo ni pamoja na maji ya bomba ambayo si ya baridi wala si ya moto, yaweke katika chupa yenye uwezo wa kupuliza. Leave-in conditioner ambayo inafaa kwa ajili ya nywele zako, mafuta ya maji ya nywele either coconut oil ama olive oil, kitana chenye ncha ndefu kwa ajili ya kufumulia, kitana kikubwa chenye uwezo wa kuchana nywele, vibanio vichache pamoja na chupio. Hatua ya kwanza unayotakiwa kufanya ni puliza maji katika nywele zako. Hakikisha haupulizi maji mengi, lengo si kufanya nywele ziloe bali zilainike kidogo na maji. Hatua ya pili, paka leave-in conditioner kwenye nywele zako na hakikisha unasambaza vizuri. Hatua ya tatu, paka mafuta yako ya maji either coconut oil ama olive oil, kisha sambaza vizuri kwenye nywele zako. Baada ya kufanya hivyo, subiri kwa muda wa dakika 5, kisha anza kufumua nywele zako. Hakikisha unazifumua nywele kwa utaratibu. Kama ikitokea wakati wa kufumua nywele zako zikajifunga chini, basi hakikisha hautumii kitana bali unatumia mkono wako kuhakikisha unaachanisha nywele zako vizuri tena kwa utaratibu. Baada ya kumaliza kufumua nywele yako, chukua tena leave-in conditioner kidogo, alafu paka kwenye nywele yako uliyoifumua, kisha sambaza vizuri kwa mikono yako, alafu anza kuichambua nywele yako kwa mkono. Baada ya kuhakikisha kwamba nywele yako imechambuka vizuri na hakuna nywele uliojifunga, then chukua kitana chako kikubwa na chana nywele yako. Baada ya hapo, chukua kibanio chako kimoja, funga nywele yako ili isikusumbue wala isichanganyike na nywele ambazo bado hujafumua. Baada ya hapo, rudia process hii kwa nywele zote zilizobakia. Nimemaliza kufumua nywele zangu na hizi ndo nywele zilizokatika siku ya leo ama nilizopoteza. Kama nywele zako ni safi, hatua ya mwisho unaotakiwa kufanya, basi weka mafuta yako ya maji, either ni olive oil ama coconut oil kwenye nywele zako, kwa sababu mafuta ya maji yanasaidia kuleta mng'ao katika nywele zako. Kama nywele zako ni chafu, basi nenda katika step ya kuziosha nywele zako. Asante.